Kabisa nikiwa hapa katika kisiwa cha Lamu na shughuli nzuri tu hapa, jua kali, lakini kumekuwa na mvua nyingi tu ambayo imetatiza hata shughuli za uvuvi, na lakini lazima shughuli ziendelee. Tunasema ni Bandari Edition kuangazia yanayojiri huku katika maeneo haya ya pwani, na pamoja nami ninaye mojawapo wa wavuvi Alshafi. Tuko kwenye boti yake kwa sasa, ametoka shughuli za uvuvi. Hebu atueleze hii mvua ambayo imekuwa, bwana Alshafi, na inasaidia katika masuala ya samaki kuwepo ama inatatiza masuala ya uvuvi?
Ina mvua inasaidia saa ingine kwa sababu inaita mazao ya kamba, mazao ya samaki wakubwa, wa samaki wadogo dogo, wale samaki nakula ndo anakuwa upesi upesi wale samaki kama hao, akija akiwa wadogo akipata ile chakula chingi anapata kuwa upesi.
Na naona riziki yako leo imekuwa nzuri. Naona samaki ambao umekamata leo. Hebu tueleze pengine majina, samaki hao wote ni aina moja ama ni tofauti? Na tuelezee tofauti.
Wana tofauti ya samaki. Huyo naita tangu mdomo, tofauti yake ni mbali na huyu. Huyo naita kolekole, lakini aina ingine, na huyo naitwa kolekole kambisi.
Kuna kolekole, kolekole, tambisi na
Na tangu huyu tangu ziwa, kolekole ya bahari.
haya. Sasa huyo mmoja ukimshika kama huyo kwa mfano, ukiuza huyo umemshika huyo sasa, huyo ni hela ngapi huyo?
Kwa hiyo tunapima kama kilo shilingi 200, tunapata kilo 4 wanapata shilingi 800.
Kwa hivyo mmoja ni kama 800 sasa.
Na mmoja na kama 800 hao.
Naam. Na hebu tueleze tofauti ya hii kusi na kaskazi, maanake najua kuna moja ambayo inawafaa nyinyi zaidi. Na sasa tuko msimu gani? Tuko msimu wa kusi ama ni msimu wa kaskazi?
Sasa msimu wa kaskazi, tuko msimu wa kaskazi sasa. Na msimu wa kaskazi na ndio natembea bahari ya aina yote, bahari ya kutoka hapa mpaka Somalia, ama natembea mpaka hapa mpaka Kilifi, kwa sababu bahari imekuwa shwari kidogo.
Naam, na wakati wa kusi huwa vipi? Huwa samaki wapo ama hawapo?
Wakati wa kusi sangine wako samaki, hakuna samaki kukosekana. Mambo ya Mungu ni kadiri yake, ajua ni Mungu. Lakini sasa ni ile riziki tu na kadiri yako, riziki yako, na kupata kwa wingi na kukosa kwa uchache. Sasa pengine waweza kupata ukaenda baharini ukakosa, waweza ukaenda baharini ukapata. Lakini
Maanake kwa sasa nikiangalia na bahari imetulia, maji yameanza kuwa ya buluu buluu hivi, inamaanisha nini hiyo?
bahari kubuka blue blue maji, kwa sababu maji sangine yaingia na yanatoka. Sasa ikiwa maji yanaingia kwa kasi ndio inakuwa kidogo na rangi rangi, lakini ikiwa maji yanaingia kwa polepole ndio yanakuja blue blue kidogo.
Naam, na bahari kuu kule kuko vipi? Kumetulia ama kuna mawimbi sana kule ambako mnaenda kuvua?
Utegemea hedha, sababu bahari kia upepo kia mwingi na mawingu kwa mingi, na bahari inakuwa kali kidogo, kwa sababu bahari inaita na upepo, lakini kia upepo hakuna, bahari wa pungua.
Kwa hivyo unachosema ni kwamba biashara yenu iko vipi kwa sasa hii ya kuvua?
Biashara yetu kwa kuvua si mbaya hivyo, kutegemea ile riziki yako sasa na bidii yako.
Na pengine kwa kumalizia, kama hivi umerejea sasa, umeenda kule umechukua muda gani na unarejea na samaki kama wangapi hivi?
Na tukua sangine tukua siku moja ama siku mbili, kwa sababu tegemea ile riziki mapato yako mpaka ulipe deni ama uangalie ile mapato yako. Sangine waweza kutoka saa hiyo hiyo riziki yako kawa mzuri ukapata samaki wengi, ama sangine waweza ukalala pengine ukakosa pia, ukafanya bidii yako yoyote ukakosa.
Sasa kama hivi umerudi umekuja na samaki kama wangapi hivi?
Kama nimerudi nimekuja kama samaki watatu ya.
Na hela yako imerudi vipi? Mafuta umetumia kiasi gani?
Mafuta nimetumia kama lita 20. Ile yangu imekuwa maximum na mimi nimepata riziki yangu kidogo.
Hebu tuonyeshe hiyo ndoano tukimalizia tuione hiyo ambayo unatumia. Hebu tuonyeshe hiyo hook.
Ndoana ni
Naam, sasa inamshika samaki vipi? Hebu tuonyeshe na mmoja wapo.
inashika samaki inakota. Inakota kwa ndoana hapa.
Hebu tuonyeshe na mmoja hapo.
Kwa sababu anashika hapa ananyakua hivi. Akinyakua wakishika hivi basi haiati tena.
Na kama ni samaki mkubwa sana?
Samaki mkubwa anategemea mkono wako na ule mshipi mkubwa, ni mshipi ni mdogo, tunatumia ile mshipi wako na ujuzi wako sasa.
Naam.
Naam, ndivyo hivyo basi hapo studioni Yoshua Makori, kama ulivyosikia ni Alshafi, mmoja wa wavuvi hapa Lamu ambaye ametoka kuvua na amerejea na samaki. Anasema riziki yake leo imekuwa nzuri, amefanikiwa kupata samaki, na ndivyo hivyo hali. Anasema wakati huu wa mvua samaki wapo, lakini inatatiza shughuli zao za uvuvi kidogo, lakini mvua inapotulia kama sasa, anajiandaa kuondoka mwendo wa saa 8 kwenda katika bahari kuu ili kuvua, na atakuwa akirejea hapo kesho. Kwa hivyo ndio shughuli ambazo wanajihusisha, mojawapo ya vitega uchumi hapa katika kisiwa hiki cha Lamu.